Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know.
Yes, ni usiku wa leo, usiku wa mahaba ambao tunaenda kupreview video za msanii Prince Love usiku wa leo. Hawa ni kati ya madansa ambao wamekiamsha kinoma noma. Mimi nikaona kwani mimi ni nani? Ngoja tupige nao story kwa ajili ya kuwajua vizuri kupitia hapa BinaTv. Mambo vipi bro?
Oh, vile vile baba.
Mzima kabisa.
Da fresh.
Nyamwezi mwingi.
Oh, kazi kazi.
Umefanya show kubwa sana ambayo kiuhalisia hakuna aliyekuwa anaitegemea. Unadhani hii imesababishwa na nini?
Hii cha kwanza supporter kwa ndugu yetu, si unajua tumetoka mbali sana, katustua muda sana, wa familia 1 2 3 njoo mfanye kitu fulani, si unajua ile.
Sawa, nataka kujua pia kitu kingine. Hii energy imeitoa wapi? Yaani energy imekuwa kubwa sana kuliko vile nilivyokuwa nafikiria au watu wanavyofikiria.
Hamna cha kwanza kitu mazoezi. Unaweza kufanya vile mtu una fuck you, si unajua, lakini kitu mazoezi. Tizi sana.
I mean, hii ni kazi yenu official na hii ni crew yote. Inaitwaje? Yaani inamaanisha kwamba hii kudansi ni kazi yenu official, si ndio hivyo? Na crew inaitwaje na vitu kama hivyo?
Crew kama crew inaitwa watafutaji. Yaani tunatafuta yani.
Ndio kazi yenu.
Ya, tunatafuta ndo maisha yetu, si unajua tena.
Safi sana. Nitaka kujua kwamba mlishawahi kufanya labda na wasanii wakubwa kazi, labda kuonekana kwenye video zao ama pia kwenda kucheza nao kwenye stage na vitu kama hivyo.
Nyingi sana ni mbona?
Kama wasanii gani, kama na wasanii gani mnaweza kututajia?
Nyimbo nyingi sana, hata Diamond yenyewe anafanya sana kazi. Nyingi sana zipo yani. Wasanii wengine tofauti wakubwa wapo, kina Sheta, kina nani, Makomando, familia yote.
Safi sana.
Ya, ipo hivyo sana.
Nyamwezi mwingi. Kwa hiyo imekuwa ajira, pesa inaingia.
Ndo kazi kabisa hiyo.
Kuna vijana wako mtaani bro. Una nini cha kuwashauri?
Kifupi yani wajichanganye yani. Wasiogope kitu kukifanya kama kitu wanania nacho. Yani ndio ipo hivyo yani. Kwenye
Wewe binafsi ulijijuaje kwamba mimi naweza kuwa dansa mzuri kiasi kama nilivyokuwa nakuona mwenyewe?
unajua kuna kitu unaweza ukajiona tu mwenyewe yani. Sio mpaka mtu akwambie.
Au sio?
Kujiona tu na nikienda sehemu fulani mbona hivyo watu washangilia sana. Kumbe ndo kitu yani ushaekewa.
Hapa na fiti hapa.
Yeah.
Sawa sawa, kwa majina sasa wewe unakuita nani wewe binafsi?
Sana mimi naitwa Festo Mikunjo.
Au sio?
Yeah, ndio hivyo hivyo.
Na Instagram hivyo hivyo. Au sio?
Yeah.
Ni pamoja sana. Nimefurahishwa na kazi yako pia.
Usiwaze ndugu yangu.
Bro, pamoja.
Ndio pamoja.
Unyamwezi mwingi.
Alhamdulillah.
Kazi nzuri.
Ya, ndio pamoja.
Au sio?
Nimefurahi.
Nimekuona ni mtu unajituma sana, ni mtu una perform kwa passion. Unapenda unachokifanya. Hii imesababishwa na nini?
Amefurahi na mimi mwenyewe nimependa sana kwa sababu niko na perform, tuko na kazi, nimeamua kuja kumfanyia surprise rafiki yetu, ndugu yetu, msanii mwenzetu, tumekuja kufanya surprise. Na mimi nimefurahi sana. Nyimbo zake nzuri, tunavyodisi kuperform na tutazidi kumsupport msanii wetu. Nimefurahi na mimi napenda sana kwa sababu mimi mwenyewe dansa na najua nifanye kitu gani.
Sawa sawa. Safi sana. Mimi nipenda kukuuliza kitu kimoja. Najua ukuzaliwa tu kawa unajua hizo style na kila kitu. Imekuchukua muda gani mpaka wewe kuwa fiti kiasi hicho?
Amna, lazima ichukue muda kidogo kwa sababu na pia unachokitaka kile kitu lazima uone nia nacho kwanza. Kwa sababu huwezi kutaka kile kitu kuwa nia nacho. Lakini kama nia nacho unasonga mbele.
Au sio?
Yeah, kwa uwezo Mwenyezi Mungu kabisa.
Kabisa. Changamoto ipi ulishawahi kukutana nayo ikakukatisha tamaa lakini bado umeikabili na umeenda nayo vizuri mpaka sasa hivi upo hapo ulipo?
Kwa changamoto bro, nimekuta changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekutana na misukosuko mingi sana imetokea. Lakini ningekuwa sikazi, ningekuwa singefika mbali, na mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea kufika mbali kwa sababu nakaza kidogo kidogo hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Basi kwa majina wanakuita nani na Instagram wanakupataje?
Instagram sasa tunapatikana Speed Masters, lakini kwa katika hapa naitwa Watafutaji na jina naitwa Hasani na kaa Temeke, kundi naitwa Watafutaji Family.
Mimi nikushukuru sana. Safi sana bro.
Asante sana.
Mambo yakoje?
Fresh kama kawa.
Nyamwezi mwingi. Mimi nimeona kazi yako. Nikuulize swali tofauti sana. Ni dansa gani alikuwa anakuinspire mpaka ukaingia kwenye udansa na wewe?
Hamna, hiki ni kipaji tu ambacho mimi nilikuwa nakipenda tangu niko shule ya msingi.
Au sio?
Sawa, yani nilikuwa nakipenda, napenda sana kudansi. Na hisi kipindi hiko hata Mose Iyobo bado hajajulikana.
Au ina maana ni bahati tu.
Nilikuwa ni bahati tu, alafu kipaji. Yeah.
Yaani kwa Mose Iyobo nazungumza kwamba ile ni bahati tu yeye kuonekana, lakini huenda wewe utakiwa kuwepo kwenye ile nafasi aliyopo yeye.
Hamna, yule ni blaza yangu, game kaanza yeye, isipokuwa kipindi nilichoanza mimi nimeanza kitambo, lakini nilikuwa sina nafasi kwa ajili nilikuwa nasoma. Ila kwa nafasi ambayo nilikuwa nayo kwa sasa Ndio maana tunaitwa watafutaji.
Safi sana. Ni dansa gani ambayo unamkubali sana Tanzania kwenye madansa ambao wanafanya vizuri?
Katika madansa ambayo mimi nakubali, cha kwanza kwanza kabisa mpaka nimemtaja huyo brother, unajua mimi namkubali. Sio siri. Mwezi Webo mimi namkubali sana. Sio siri.
Ni msanii yupi ambaye hujawahi kufanya naye kazi lakini una wish kwamba huyu mwamba nikifanya naye kazi nitafika sehemu?
Mimi napenda nifanye kazi na Mario.
Mario.
Sasa Namkubali sana.
Unamkubali sana. Ina maana ni kama yule aliyopo pale Chido au mkubali?
Chino namkubali.
Uwezo wake ukoje?
Uwezo wake upo bomba blaza, na nishawahi kufanya naye kazi, ndio maana mpaka nimesema Mario namkubali kwa sababu pia kidogo kuna watu wanaonivutia. Licha watu kunivutia, nakubali pia kazi yake Mario, ya.
Au sio? Safi sana, nadhani Mario anakusikia, una nini cha kumwambia hapa?
Nani?
Mario anakusikia hapa, au una nini cha kumwambia? Wewe sema, tuwezi kujua.
Sawa. Mimi napenda kazi zake zote blaza, namkubali. Kazi zake ni nzuri. Namuomba Mungu aongeze juhudi, Mungu amfikishe mbali. Isipokuwa yani sina cha kuongea sana blaza kwa sababu namfili huyo mtu, yani mtu mbadi, yani jina lake lenyewe alojiita mtu mbadi. Big up yani, namkubali kabisa.
Kabisa. Ulishawahi kufanya labda juhudi za kumtafuta Mario, labda kumDM na vitu kama hivyo?
Hamna, sijawahi kumtafuta isipokuwa tulikuwa tunaonana tu kwenye kazi mbalimbali, huenda fiesta, matamasha, baadhi ya matamasha. Tulikuwa tunaonana lakini sinajua.
Sawa, kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina mimi naitwa Hansi.
La Instagram
Instagram tunaitwa Watafutaji, jina la crew ndo tunatumia Instagram, Watafutaji.
au sio?
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana, kazi kubwa.
Poa na wewe kaka.
Naamini utafikia sehemu kubwa zaidi. Juhudi ndio kila kitu.
Asante. Kweli blaza.
Pamoja sana. Bro, wa mwisho wewe. Naomba kwanza kujua mwalimu wenu ni nani?
Okay, mwalimu wetu sisi anaitwa Wakati.
Mwalimu wenu ni nani anayewafundisha kwenye crew na
Wakati anaitwa Wakati.
yuko kati ya hao madansa?
Ah, yeye yupo nyumbani hajatoka.
Lakini mmekuja mmeua bila mwalimu kuwepo. Ugumu wa kudansi uko wapi?
Ugumu wa kudansi ni pale unapoona kwamba da, ukiangalia mwenzako kafanya vizuri, umeona? Da, unajiambia nataka nifanye vizuri zaidi ya yule. Kwa hiyo pale ndo unajipa ugumu na pale ndo unajipa wepesi, kwa sababu ukikubali kundi fulani na wewe unabidi uzidi zaidi ya ile kundi, na wewe unajikuta kiwango kinakuwa.
Kabisa.
Yeah.
Mara ya kwanza unaanza kufikiria kwamba nataka kuwa dansa, ilikuwaje? Najua kuna ugumu, ilikuwaje?
Ni kweli nimecheza sana kwenye stage, nikopo napigwa na vikopo, napigwa na makopo ya maji nini, shuka nini ujui, lakini nikawa najikaza hivyo hivyo. Basi mwishoni nikaanza kucheza makundi ambayo yanajulikana mpaka sasa hivi nipo vizuri.
Umekuwa vizuri sana. Hii imekuwa ikikuingizia chochote, ni mradi familia inakula, wewe mwenyewe kujiendesha na vitu kama hivi
Familia inakula na isitoshe nimenunua bodaboda kwa ajili ya kazi hii na nikampa mama watoto wangu ile ipate kumsaidia na mwanae kwa sababu nimezaa naye.
kwa ajili ya hii kazi? Safi sana.
Kwa hiyo niliachana naye kwa bahati mbaya, lakini pikipiki anayo mpaka sasa.
Safi sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv.